Oh yes, kama kawa kama kawaida, Marco BP hapa. Kwa nini baadhi ya wasanii wanaegemea zaidi katika kutengeneza maudhui ya burudani kuliko kuelimisha, kuonya ama kukosoa? Sasa leo tumeona isiwe poa, tumemtafuta mwanetu Kala Jeremiah ili kufahamu zaidi kuhusiana na hili, kwa sababu yeye amekuwa akitunga nyimbo ambazo ziko upande wote, kwenye kuelimisha, kwenye kuburudisha, lakini pia kwenye kuonya pamoja na kukosoa. Sasa pengine anadhani swala hili linasababishwa na nini?
Sijui niseme nini hasa, lakini mimi ninadhani swala la wasanii kuegemea kwenye kuburudisha zaidi kuliko kwenye kuelimisha, ninadhani ni kwanza ni yeye mwenyewe msanii aliingia kwenye muziki kwa sababu gani, aliingia kwenye sanaa kwa sababu gani? Kwa sababu kabla msanii hajaanza usanii anakuwa influenced na wasanii wengine, anakuwa anaiga, anakuwa amewapenda wasanii wengine. Sasa wale wasanii aliowapenda yawezekana wakawa ni wasanii ambao wanaimba aina fulani ya muziki. Kwa hiyo kama atakuwa amependa aina fulani ya wasanii, basi na yeye atakuwa kwenye kundi hilo. Kwa hiyo hiyo ni nani ya kwanza.
Oh yeah.
Lakini ya pili ni kasumba. Kuna kasumba hapa ipo, nadhani sasa hivi naona imefifia, tuseme labda imekufa kabisa. Lakini miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na kasumba kwamba kulikuwa na muziki wa biashara, kwamba wanamuziki fulani yani walikuwa wanaamini kwamba ukiimba muziki fulani unapata hela. Lakini baadaye nadhani ilikuja kuonekana sio kweli baada ya watu kuwa wanapata hela bila kufanya muziki huo, na wengine wanaofanya muziki huo wakawa hawapati hela. Kwa hiyo kumbe kupata hela haijalishi unafanya muziki wa kuburudisha au wa kuelimisha, ni namna gani unaifanya hiyo biashara yako, lakini pia brand yako umeitengenezaje, kwa sababu branding ndio inakufanya wewe uwe demanded. Yani umetengeneza kundi la watu ambao wakiwa na jambo lao ni lazima wakuone wewe, kwa sababu ndio una fit kwenye jambo lao. Ninadhani hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Kwa hiyo sasa hii kasumba nayo ilisababisha watu wengi wafikiri kwamba labda muziki fulani ni muziki wa biashara na muziki mwingine sio muziki wa biashara.
Okay, sawa. Je, pengine hali ngumu ya kipato kwa wasanii wachanga inaweza ikawa ni kikwazo katika kuimba nyimbo hizi za kuelimisha, kuonya ama kukosoa?
Sio kweli pia hili, kwa sababu msanii mchanga kuimba wimbo wa kuelimisha au wa kutokuelimisha haihitaji pesa. Yaani nyimbo zote kama ni kurekodi atarekodi kwa bei hiyo hiyo na gharama ni hiyo hiyo. Kwa hiyo labda tu ndo tunarudi kwenye yeye kasumba kwamba yeye anaamini kwamba labda akiimba nyimbo fulani zitamsaidia kunani haraka, kupata pesa haraka. Ndo tunarudi pale pale kwenye kasumba tuliyoieleza hapo juu kwamba wako watu waliaminisha watu kwamba kuna mziki fulani wa biashara na mziki fulani sio wa biashara. Pengine sasa huyu msanii mchanga naye akawa na hiyo hiyo kasumba kwamba afanye aina fulani ya mziki ambayo yeye anaamini kwamba inaweza kuwa biashara nzuri kwake na akapata hela kwa haraka zaidi.
Na kwa kupima maslahi katika sanaa ya muziki, je, ipo katika kuburudisha au hata kwenye kuelimisha, kuonya na kukosoa? Kwa kujitazama wewe, unayaona maslahi yako wapi?
Maslahi ni kama nilivyoeleza tu hapo mwanzo, maslahi inategemea tu, kwa sababu wako watu ambao wanaimba nyimbo za kuelimisha wamepata pesa, na wako watu ambao wanaimba nyimbo za kuburudisha wamepata pesa, lakini wako watu ambao wanaimba nyimbo za kuburudisha hawajapata pesa, na wako watu ambao wanaimba nyimbo za kuelimisha hawajapata pesa. Tunarudi pale pale, biashara yako umeitengenezaje? Brand yako umeitengenezaje? Branding ndio mimi nadhani inampa msanii pesa, sio nyimbo. Yani sio aina fulani ya nyimbo, kwa sababu unaweza kuwa unaimba nyimbo za kuburudisha sana, lakini brand yako ni mbaya mbaya tu, haijakaa vizuri, hauna kundi maalum, huja target watu. Ninadhani kwenye branding ndo kuna kila kitu. Lakini kwa sababu yani tengeneza yani kwamba yani demand kwamba bana kampuni ikae ijadili iseme kwamba bana hapa tunamhitaji fulani kutokana na mwenendo wetu tunaoenda nao, vision yetu tulionayo, tunahitaji kuwa na msanii fulani hapa ili aweze kusukuma ajenda zetu. Wakuite wakupe endorsement, wale pale ndo unapopata hela. Lakini wala hawakuiti tu kwa sababu wewe unafanya muziki wa kuelimisha au muziki wa kuburudisha. Wanakuita kwa sababu wanaona una match na yale malengo yao. Sasa ukisha match na malengo yao na wakakuhitaji, maana hapo ndo unapoiona ile pesa. Hapa nazungumzia sasa zile pesa ambazo anastahili kupata msanii, yani maana yake ni pesa nyingi.
Sawa. Hivi ni kweli kwamba kuimba nyimbo hizi za kuonya na kukosoa zina hatari katika usalama wa msanii? Maana baadhi ya wasanii wamekuwa wakihofia kwamba huko bana mambo ya kukamatwa, kutafutwa yapo sana.
Mimi na pia hilo nalikataa kwa sababu I've been there, I've been doing that kutoka 2007. Sasa toka 2007 mpaka leo, of course kuna nyakati hizo ngumu zipo tu, hizo nyakati ngumu huwezi kuzikwepa tu katika kila aina ya uimbaji, kwa sababu unaweza kuwa unaimba nyimbo za kuburudisha ukaja ukaonekana umekashfu, ukaingia kwenye matatizo, au ukaonekana umeongea vitu ambavyo Wako watu wanafungiwa tu, wako watu wanaitwa BASATA wanafungiwa. Kwa hiyo changamoto hazikosekani. Yaani utakutana nao tu mkono wa sheria kama kwenye kila namna. Lakini pia wakati mwingine hata hizi changamoto kweli kabla tuvitisho kidogo, hivyo vitu havikwepeki kwenye kila kazi. Kazi yoyote unayoifanya wewe, cha msingi ifanye kwa kuto kumuonea mtu. Weka katikati mzani. Unapokosoa kwa mfano, kosoa ukiwa unajua unayemkosoa ni mtu aina gani, ni mkubwa kwako, ni mzee, ni mtu mzima, lakini pia ni kiongozi. Yaani hivyo vitu ndio vya kuzingatia sana, usisahau hicho kitu. Usije hata siku moja ukajisahau ukasema kwamba mimi nakosoa tunavyotaka. Hapana. Yaani mimi nadhani wakati nakuja 2007 ile nilivyotoa wimbo wa taifa ule, nakumbuka tayari kulikuwa na kaka zetu na dada zetu ambao walikuwa wameshafanya nyimbo za design ile. Nakumbuka hata nilipompelekea Nakaya ile CD, nilimkuta hayupo, nilikuta hayupo nyumbani, nikamwachia mtu. Nilipomwachia yule mtu, baadaye alivyokuja yeye akanipigia simu akaniambia, hii nyimbo kweli hatutafunga, hii nyimbo hatutazinguliwa kweli. Nakumbuka aliniuliza hilo swali kwenye simu. Nikamwambia sister, hamna tu, mimi nimeongea tu vitu, nimeongea ukweli, lakini ambao tu nimeubalance katika level ambayo nadhani hata mwenyewe akisikiliza kama ni anaona anahusika, basi ataona tu ni jambo, sijaongea kwa kashfa, nimeongea tu kwa uzuri, lakini kwa kunyoka kweli kweli. Kwa hiyo kumbe sasa hapo kwenye kutunga nyimbo za aina hii lazima tu tushirikishe akili. Hauwezi tu katunga tu umemaliza tu hapo kushiba unatunga tu. Lazima ushirikishe akili kwamba ninaweka hichi kitu kweli, hichi kitu ni kigumu kabisa. Yani mtu akikisikia kweli anaona lakini at the same time kinamlindia heshima vizuri sana yule ambaye umemkosoa kama ni kiongozi. Yani hilo ndio naweza kushauri mimi, linda heshima ya yule unayemkosoa, mkosoe kwa haki, usiongeze chumvi wala usienende na mihemko. Ninadhani ukifanya hivyo hamna shida yoyote wala shida hizi. Sasa watu yani kusema kwamba utakosa kabisa changamoto hiyo haiwezekani. Yani changamoto itakuwepo kana kila engo. Kwa hiyo sio kwamba hatujakutana na changamoto, tumekutana nazo za kutosha, lakini ni zile ambazo unaona kabisa kwamba hata Mungu mwenyewe anasimama upande wako, kwa sababu usifanye, yani usifanye kwa dhuluma wala usifanye kwa kashfa wala usifanye unapomkosoa. Maandiko yanasema watiini wenye mamlaka, maana mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, si ndio?
Oh yeah.
Sasa kama ni hivyo, maana yake ni kwamba unapokosoa unakosoa, lakini ukiwa ndani yako kuna utii. Unamwambia mtu kitu cha ukweli ambacho akikata peke yake atasema da, kweli huyu kijana kweli kaongea, lakini ni cha kweli. Lakini tulikuwa tunakutana sana na viongozi mara kadhaa, anakusifia kabisa, anakwambia da bana, mnatuamsha bana, mnaongea vitu ambavyo vinatuamsha, vinatufanya kweli tufanye kazi. Kwa hiyo unakuta yeye yuko positive. Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu wakati una balance mzani wako, umebalance kwa kutumia maarifa yanayotosheleza. Sio tu kwamba unaamua tu kwa ni wachane tu ni mchane tu. Lazima ubalance mzani na hamna shida yoyote. Na mimi ninaendelea kuwashawishi na kuwashauri vijana watumie njia hiyo, wale ambao wanataka upande wa kukosoa. Ni upande mzuri kwa sababu tunahitaji pia mawazo mbadala. Mawazo mbadala ndio yanajenga nchi siku zote.
Sawa. Je, wadau wa muziki kwa maana ya mashabiki, media kwa maana ya redio pamoja na televisheni, lakini pia kuna ma promoters, ma DJs na kadhalika, wanayo nafasi yoyote katika kuhakikisha kwamba wasanii hawaegemei upande mmoja, yaani kuburudisha peke yake?
Yeah, ma DJs na wadau wengine na watangazaji na wadau wengine wa media, hata na wadau wengine wote kwa ujumla wa muziki wana nafasi ya kubadilisha jambo kwenye hili jambo, kwa sababu wao ndo wameshikilia usukani, wao ndo wanaongoza. Kwa mfano, wewe ni mtangazaji au DJ, unaongea nini kuhusiana na aina gani ya nyimbo? Je, unamsifia nani? Kwa sababu gani unasifia hicho unachokisifia? Je, unachokisifia ni sahihi au sio sahihi? Je, unachokisifia kinafaa kwenye jamii, hakifai kwenye jamii? Kwa hiyo ninadhani ni ujumuifu wa mambo mengi, na nyie kweli mna kazi kubwa sana, kwa sababu nyie mnaweza mkaamua aina gani ya muziki mnapiga na ndio ukapendwa na watu, kwa sababu watu hawapendi wanachokipenda, watu wanapenda wanachokisikia. Kwa hiyo watu kumbe, wananchi wa kawaida wanaweza kuambiwa wapende kitu gani kwa kuamliwa na watangazaji na ma DJs ambao wanapiga hizo ngoma. Kwa hiyo iko nafasi kubwa sana kwa wadau, hasa wadau wa vyombo vya habari wanaohusika kwenye masuala haya ya kupromote hizi kazi. Wana nafasi kubwa sana ya kusema kwamba kwa kipindi hichi wanaweza kaamua sasa, kwa kipindi hichi ni mapiano ndo muziki noma, na kweli ikawa noma, kwa sababu wananchi wanapokea wanachokisikia. Binadamu kaumbwa kupokea, na ndio maana unaona kila siku makampuni makubwa ambayo yanajulikana wanajitangaza kila siku, kwa sababu mwanadamu kaumbwa kukumbushwa, kaumbwa kujisahau, kaumbwa kusahau. Kwa hiyo kumbe anavyokumbushwa kila siku ndo anaona hichi kitu ndo kizuri. Kwa hiyo yes, kweli kabisa nafasi ipo kubwa sana kwa wadau kwenye mwelekeo. Wadau hata leo wakiamua kwamba taarabu ndo zinakuwa muziki noma hapa Tanzania, inakuwa tu. Yaani inakuwa tu kwamba radio ukisikiliza unasikiliza taarabu, ukienda sijui sehemu ya za starehe unasikiliza taarabu.
Taarabu ndio itakuwa muziki namba moja. Yaani muziki wowote, yani nyie mna nguvu kubwa sana ya kuamua mambo.
Sawa. Sasa kama ni hivyo, ni kwa namna gani sasa wasanii wa hapa Bongo, kwa maana ya kila mmoja mmoja, anaweza kuwa kioo cha jamii?
Kuhusu msanii kuwa kioo cha jamii, sasa tuna wigo mpana sana wa namna msanii anaweza kuwa kioo cha jamii. Kwanza, ili msanii uwe kioo cha jamii, sio uwe maarufu. Kuna tofauti kati ya kuwa maarufu na kuwa kioo cha jamii. Ukiwa kioo cha jamii kwa maana ya umaarufu tu, maanake watu watakutazama, watu wataona vitu vibaya, kwa sababu kioo maanake ni kuona. Watu wataona nini, una reflect nini kwenye hicho kioo, wataona kitu kibaya, bado maanake utakuwa unaharibu jamii. Lakini kuwa kioo cha jamii kwa maana nzuri ni ile kuwa kioo, watu wanajitazama, wakijitazama wanajifananisha na wewe, wanatamani kuwa kama wewe, wanaishi kama wewe, wanakutazama wewe, unaenenda vipi, unaishi vipi, unaongea nini, unafanya nini kwenye jamii, unaisaidia vipi jamii yako. Ninadhani hiyo bado ni nafasi ambayo msanii anayo, na tumefanikiwa sana kwenye hilo. Tumefanikiwa sana katika kitu nadhani ambacho Tanzania tumefanikiwa sana, wasanii wake wamefanikiwa sana ni kwenye kutengeneza brand. Tuna brands kubwa sana. Yaani nadhani ukitoa Nigeria, Tanzania ndio inafuata kwa Afrika kwa sasa. Huo ni ukweli ambao hatuhitaji hata PhD kujua. Sasa wamewezaje wasanii wa Tanzania kutengeneza brands kubwa? Wameweza kwa sababu waliona ndio kitu pekee ambacho wanaweza kakishikilia. Kwamba wakati mwingine fedha hatupati zile zinazostahili, lakini tunaweza kutengeneza brands kubwa ambazo zikawa na respect Afrika na duniani kote. Kwa hiyo hilo kwa kweli ni wasifu sana wasanii, wamefanikiwa sana sana sana, na ninaamini kwamba kitu kingine chochote hakizuii msanii kuwa kioo cha jamii. Yaani msanii kuwa kioo cha jamii ni yeye mwenyewe. Yaani hayo mamlaka yako ndani ya msanii mwenyewe, na hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia hicho kitu. Yaani hakipo kitu kinaweza kuzuia kitu kwamba msanii ajitengenezeje, aonekaneje. Ni yeye mwenyewe msanii ndo anaamua aonekaneje, na ni maamuzi ya msanii husika.
Okay. Maoni yako kwa ujumla ni yapi ili kazi ya sanaa kwa msanii ambaye anafanya kazi hizi, ili hiyo kazi iwe kioo kwa jamii?
Maoni yangu ni nadhani ili sanaa iwe kioo, maoni yangu ni kwamba kwanza wadau wote wajue kwamba tunataka nini. Wadau wote, nikisema wadau namaanisha kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa mfano watu wanaoamua labda ngoma gani kwa sasa zitambe zaidi ni watu ambao wako kwenye media, si ndio? Lakini pia kuna social media sasa hivi ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye kuamua kwamba wimbo gani uende wapi sasa. Sasa hao wadau wote kwa ujumla ninadhani ndio wanao wenye mamlaka sasa ya kusema kwamba tunatengeneza kioo cha aina gani. Wakiamua watengeneze kioo kibaya, kioo kitakuwa kibaya na watu watatazama, watajiona kwa ubaya, na ubaya ndio utakaoenda kuzaa matunda. Na kwa maana hiyo watoto wetu ambao ndo wanasikiliza, ndo walaji wa muziki wetu, basi watajiona hivyo na wataishi hivyo na wataamini huo ndo utamaduni sahihi na hiyo ndo kitu cha kweli. Kwa hiyo kumbe kwenye hilo kuna mchango pia wa wadau, kwamba wadau wanaotengeneza ukubwa wa sanaa wako wengi sana. Media ni mmojawapo, lakini pia wako watu wa makampuni na mashirika ambao pia wanashirikiana na wasanii kwenye kazi zao, kwa mfano endorsement na nini. Je, wanatoa endorsement kwa watu wa aina gani? Hiyo ina reflect pia kwamba kioo kinachotengenezwa ni kioo cha aina gani. Kwa hiyo kumbe kuna mlolongo mkubwa sana hapa ambao tunadhani tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja, na nitoe wito tu kwamba, au nitoe rai kwa wadau wote kwamba tuna kazi ya kuumba. Sisi ndio tuna kazi ya kuumba kwa pamoja. Tunaumba nini? Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo tuangalie tunachokiumba na tunakiumba kina maslahi gani, kina maslahi mapana kwa ustawi wa jamii, au kinaweza kuleta changamoto sehemu moja ama nyingine. Lakini all in all, lengo kubwa la msanii la kwanza, na nadhani msanii yote makini, ni kupata fedha. Kwa hiyo msanii yeye anachokiangalia ni kile ambacho kinampa fedha. Kwa hiyo ikionekana leo watu wa media wana support zaidi nyimbo fulani labda za matusi matusi, tunagonga matusi matusi chapu kwa sababu sisi tunataka hela, si ndio? Tunaleta. Kwa hiyo jamii ndio itakayoathirika. Kwa hiyo kumbe tuangalie kwa makini kwamba kwa ujumla wetu tunaendaje, kwa sababu lengo kubwa la msanii, mimi simlaumu msanii kwa kweli kwa namna yoyote anayofanya, kwa sababu yeye msanii anaangalia maslahi yake. Kwa hiyo msanii kitu pekee ambacho kiko mikononi mwake ni kutengeneza brand yake, lakini mengine yote yako mikononi mwa walaji na wadau. Sasa wadau ndo wanawafikishia walaji kula. Kwa hiyo kumbe wadau ni kiungo muhimu sana cha kuangalia tunaelekea wapi kwenye sanaa fulani.